Wapendwa, karibu tunapojifundisha Biblia. Kama ingewezekana uangalie video ya kwanza tunapojifundisha Biblia siku ya leo, utaweza fanikiwa na utaelewa zaidi. Biblia imeandikwa katika mifano. Unapoangalia Mathayo 13 mstari wake wa 34 inasema hivi: hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mfano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno. Unapoangalia 13, wakati alipokuwa anaongea na wao, akawa anaongea katika mifano. Wanafunzi waliposikia wanaongea mifano, wakaenda faragani wakamuuliza, kwa sababu hii anasema nao kwa mfano, kwa sababu hii nasema nao kwa mfano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na hawasikii wala kuelewa. Sasa huyu ni Yesu anapoongea na makutano na anaongea nao katika mifano. Na mara nyingi Biblia imeandikwa katika mfano. Unapoangalia video ya kwanza tuliangalia Signs of the Time, tukaona Yesu ako na nature mbili. Nature ya kwanza tulionyesha katika ile video ya kwanza alikuwa in spirit form kabla akuje duniani, na wakati amekuja duniani akawa na nature ya wanadamu. Sasa wakati ilipofika akaomba ile nature yake ifanye nini? Ya uungu iweze kuonekana, iweze kudirishwa. Mungu akafunua. Tuone leo, nataka nione kama kuna yale maombi yake yaliweza kufunuliwa ama yaliweza kujibiwa na Baba ama la, kwa sababu tunaona ako na nature ya humanity na nature ya spirit form, ambayo kwa baba yake, baba yake ni spirit form, naye mwanawe lazima akuwe spirit form. Sasa ningependa unifuatilie leo tuelewe kuna misunderstood text katika Biblia. Ukiwa umeona ile video ya kwanza, utaona leo tunapoangalia hii misunderstood text itakufunua kwa kweli na utaelewa. Sasa unaposoma hiyo John 14:16, mara mingi watu wanga wanasema hii inaongelea Mungu watatu, Mungu ambaye ni Roho Mungu, Mungu Roho. Lakini hapa ni maneno ya Yesu aliongea mwenyewe, na tunafaa kujua kutoka kwa Yesu mwenyewe. Yesu uliongea ukisema eti kuna Mungu Roho. Wacha tusome tusikie. Anasema hivi: And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. Hapa ameongelea another comforter. Leo tunataka kujua another comforter katika Biblia ni mtu mwingine ama ni Yesu mwenyewe? Nifuate unapoendelea, kwa sababu Biblia haikuandikwa 14:16 ikaajiwa hapo. Kuna verses zingine kwenda chini. 17 nasema hivi: even the spirit of the truth whom the world cannot receive because it seeth him not, either knoweth him, but you know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Hapa unaona venye anaelezea. 18 inafika inasema hivi, hii hapa ndio inafaa kutufungua macho kabisa. Ukiwa unataka kuelewa Biblia utajua anamaanisha nini kutoka juu, kwa sababu ni maneno yake. Achakomea 16 anasema 18, I will not leave you comfortless, I will come to you. Unaona, to you, yaani inamaanisha yeye mwenyewe atakuja. Sasa Judas akauliza swali, sikia 22 venye inasema, Judas said unto him, not Iscariot, Lord, how is it that thou wilt which manifest thyself unto us and not unto the world? Yaani ni swali anauliza, utajidhihirisha aje kwetu ila ulimwengu hautakuona? Unaona? Yesu amefufuka. Ama amefufuka wakati aliuawa Friday akalala Sabato. Sunday siku ya kwanza amefufuka. Alipofufuka kuna wawili walikuwa wanaelekea Emmaus, akawatokea katika fomu. Fomu gani? Ile ya ukisoma, ukiangalia video ya kwanza utaona alikuwa in spirit form. Inasema hivi Marko 16:12 inasema, after he appeared in another form unto two of them as they walked and went unto the country. Hapa tutaangalia baadaye, nitakuonyesha katika roho ya unabii inaongelea hii Marko 16 ni fomu gani Yesu alipotoka, alipowatokea alikuwa fomu gani? Ni spirit form ama ni personal form?
Yaani Yesu anapojiongea mara ya mara mingi katika Biblia anajirifaa kama mtu mwingine watatu. Ukiwa hapo utamuelewa, lakini ukisoma na ukimuelewa akiwa na nature mbili, nature yake ya kwanza kabla ya kuja ulimwengu alikuwa spirit form, lakini alipokuja duniani akawa na humanity form. Basi hata sisi hatuwezi kuwa kila mahali tukiwa kama mahali fulani, huwezi kuwa mahali popote. Next, unapoangalia quote ambao amini verse ambao watu wengi hawaelewi, John 14 na John 16 mpaka 17 ni mazungumzo ya Yesu alikuwa anaongeleza wanafunzi. Hakuna mahali amesimama, alimalizia kuomba. Alianzia 14 mazungumzo, akamalizia 17 akaomba maombi yake ya mwisho. Sasa ikifika 16:7 mpaka 8 inasema hivi: Nevertheless I tell you that truth. Nevertheless I tell you the truth, it is expedient for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come unto you, but if I depart, I will send him unto you. Sasa hapa watu wanaposoma hivi Comforter wanaona, anaona hapa anasema asipoenda hatatuma huyo mtu, lakini sasa tusikie maneno yake, anamaanisha nini? And when he is come, he will reprove the world of the sin and of righteousness and of the judgment. Hapa ametumia is, he is to come. Unaona haya majina tutaangalia baadaye katika hii mafundisho ya leo tutaangalia hii inasimamia mtu gani, kwa sababu mara mingi Yesu anaposema anasema katika mifano. Sasa alipowatokea, kwa sababu alipokufa akafuka akawatokea siku 8 baadaye. Inasema hivi Biblia, John 20 verse 26 inasema hivi: basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja naye. Akaja Yesu na milango imefungwa, akisimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Unaona, wakati huo Yesu alipouawa, wanafunzi waliogopa, wakaenda wakajifungia mahali, milango wakaweka ikawa tight na madirisha. Sasa Yesu akawatokea baada ya siku 8 akiwa in spirit form, akaingia akitumia ile glory alikuwa ameomba, akaingia ndani. Wewe unaona Yesu alikuwa wamefunga na akaingia, alipita wapi? Hiyo ilikuwa in another form. Haya, unifuate tuelewe. Unaposoma Yesu wakati anapoongea, alipokuwa anajiongelea, alikuwa anajirefer kama mtu mwingine wa tatu. The third person inaongelea nini? Explain how the third person points of the view belongs to the person being talked about. Unaona? Hizi mwenye amepita katika sura, kuna ile kisungu inasema third person, kuna first person, kuna second person. Sasa Yesu alipokuwa anaongea third person kama mtu wa tatu, anajirefer aje? Haya, katika Biblia tutaona kuna proof zenye nitaenda kuonyesha zenye ametumia him, his, his or he or himself or it. Haya, wakati alipokuwa anatumia, ukiwa kule utafikiria ni mtu mwingine, lakini ni yeye mwenyewe alikuwa anajirefer. Sasa tuangalie, kuna mahali popote ametumia him ama his akiongea unafikiria ni mtu mwingine, bali anajiongelea yeye mwenyewe. Unaposoma katika Mathayo, tutembee mpaka Mathayo 17:22 na 23, usikie venye anaongea, unafikiria ni mtu mwingine, bali anajiongelea yeye mwenyewe. And while they abode in Galilee, Jesus stood unto them and said unto them, The Son of Man shall be betrayed into the hands of men, and they shall kill him, and that day he shall be raised again. And they were exceedingly sorry. Unaona hapa sasa amesema they shall kill him. Him. Wakati huu anapoongea na wanafunzi, ungekuwa kule ungefikiria ni mtu mwingine anaongelea, bali alikuwa anajiongelea yeye mwenyewe. Unaona, hii ni example moja ameonyesha kuwa alipokuwa anajiongelea, anajiongelea kama mtu mwingine wa tatu ama mtu mwingine kando na yeye, lakini ni yeye mwenyewe. Biblia ingine inatu ama the quote ile ambayo inazungumzia kule, niliwaambia nitakuonyesha quote ambayo itaonyesha wakati amefufuka.
Alikuwa akaonekana kwa wale wanafunzi wakitembea, akaonekana kama mtu mwingine. Desire of Ages chapter 83 inasema hivi, The Walk to Emmaus. They did not think that the subject of their conversation was walking by their side, for Christ referred to himself as though he were another person. Unaona? Hapa Yesu wakati wale wanafunzi walipokuwa wanatembea kwenda Emmaus, yeye alikuwa wakati wanaongea alikuwa anajirifaa kama mtu mwingine, lakini ni yeye mwenyewe alikuwa anaongea. Unaona? Hapa ni tumeproof kutoka roho ya nabii na Biblia tukionyesha Yesu anapoongea kule John 14:16 anaposema another comforter, hakuwa anamaanisha mtu mwingine, bali alikuwa anajimaanisha yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anatumia mafumbo. Sasa tuangalie vizuri sasa, tuende 17, 18 mpaka 19 mpaka 23, tutaona majibu yale ambao alikuwa anaona, alikuwa anaongelea mtu mwingine. Turudie andiko John 17 kwa Kiswahili. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Unaona, huyu ni Yesu anaongeleza wanafunzi, anawaonyesha jinsi huyo Roho atakuja kukaa, hata ulimwengu hautamuona. Unaona, sasa 18 anasema ni yeye ama ni mtu mwingine? Tuone. Sitawaacha nyinyi yatima, naacha kwenu, naacha na I, yani the first person, ule mwenye anaongea, mwenye anaripoti, yani si ni Yesu kutoka juu alikuwa anasema nitawaombea Baba awapee manata msaidizi mwingine, lakini hapa haijaonyesha ni msaidizi mwingine kando na yeye, ni yeye mwenyewe amesema. 18 amefunua wazi, amesema ni yeye mwenyewe, si mtu mwingine. Mbona watu tunashindwa kuelewa? Hapa ninapoweka hili fundisho ama tunapojifundisha, naomba watu waelewe, tusije tukaweka mawazo yenye tumefundishwa eti Mungu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Hiyo ni uongo, lakini Biblia hapa inaweka wazi Yesu aliposema another comforter alikuwa anajimaanisha yeye mwenyewe. 19 sasa tusikie venye anasema, naendelea kwa sababu haikukomea 16. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali nyinyi mnaniona. Walikuwa wanamuona kivipi? Kwa sababu asa sema asa wasamuona, ameproof kutoka nyuma. Alikuja wakati wamefunga wakamuona. Hawakuona ameingilia wapi, lakini walimuona. Alipokuwa wanafunzi walipokuwa wanatembea kwenda Emmaus walimuona in another form. Sasa wakaanza kuelewa akikuja atakuja in that form yenye already walikuwa wameiona kwa macho. Inaendelea ikisema hivi, kwa sababu mimi ni hai, nyinyi nanyi mtakuwa hai. Haya, 20. Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Unaona? Hiyo ndio inafaa kuwa Trinity. Yaani ile siku tutatambua Yesu ako ndani ya Baba yake na Baba ako ndani yake nasi tuko ndani yake. Hiyo ndio inafaa kuwa Trinity. Lakini hiyo sio hiyo maneno mengine. 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Unaona? Amefungua wazi, ni Yesu mwenyewe alikuwa na mazungumzo. Amefika 21 ameeleza. Sasa 22 ile ambayo tulisoma mara ya kwanza inasema Yudas sio Karioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Unaona? Hiyo ni maswali hata sisi tunafaa kujiuliza, atajidhihirisha aje? Hiyo ndio swali. Lakini ukinifuatilia utaelewa pamoja nami. Haya 23. Sikia sasa venye atamaliza mazungumzo. Atasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atashika neno langu na Baba yangu atampenda. Naona? Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Watafanya makao kivipi? Kwa sababu ukiangalia ile video ya kwanza nilionyesha jinsi Yesu alikuwa na fomu ya kwanza. Aliomba 17 akasema, Baba nitukuze kwa sababu saa imefika. Mwanawe amekutukuza na wewe mtukuze. Umpe ile fomu. Ukiangalia tulipoangalia wa Filipo 2:5 kuteremka, alikuwa na fomu ya baba yake.
Sasa ile fomu alikuwa na baba yake alikuwa na fomu gani? Spirit form. Sasa ile spirit form Yesu ndiye alikuwa nayo na alipoiomba, ndio maana hapa anasema mtu akinipenda, akishika sheria zangu, Baba atampenda, nasi tutakuja kwake, tutakaa kwake, makao, wataweka makao. Sasa makao magani? Yaani wakiwa spirit form. Sasa hizi tunajua Yesu ako mbinguni, watakuja aje? Watakuja in spirit form, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema, amedirisha wazi. Example mingi alionyesha, alipofufuka alianza kudirika, alianza kukua kila mahali, kwa sababu akiwa mwanadamu, kabla ile probation yake ishe, alikuwa anatembea kama mwanadamu tunatembea. Kama uko mahali fulani, uko point A, hapo hapo ndipo uko. Ukienda point C, hautakuwa point A na B. Sasa Yesu akiwa spirit form ako mbinguni na bado ako hapa duniani. Ndio maana anasema Matthew, I think ni 18 20 inasema kuwa mahali popote wawili ama watatu wanapojumuika wakitafuta neno la Mungu, nipo pamoja nao. Na unaposoma 28, Matthew 28 verse 20 anasema I will be with you even to the always to the end of the world, yaani nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Sasa hiyo mwisho wa dahari imefika, ndio Yesu akose kuwa pamoja nasi. Tulionyesha quote zile za kwanza, ukienda uangalie video ya kwanza, unseen, mahali popote ako ha? Akiwa spirit form. Sasa wacha Mungu awabariki na awasaidie tuweze kuelewa zaidi, na mbarikiwe mnapofuatilia na mnapoendelea kujifundisha pamoja nami. Asante.